Nje au nje ndani ya mchanga, eh? Ndani ya udongo. 10% itakuwa wapi? Ndani ya udongo. Umekubali hilo? Sasa ili hema lako lishike, lazima upigilie vizuri misumari. Ardhi ilipoumbwa kwanza ilikuwa bila milima, ikawa inayumba yumba ardhi, inayumba yumba ardhi. Allah akashushia milima au majabali, hiyo ni vigingi vya kuzuia ardhi isiyumbe yumbe. Na mfano wake ni mfano wa vigingi unavyoviweka kwa hema lako. Wamegundua leo, umesema wewe kwamba ule msumari utauweka chini zaidi kuliko juu, na vigingi vya ardhi ambavyo ndiyo milima chini ni mirefu mno kuliko juu, kama msumari wako. Angalia, tuchukue kwa mfano mlima huu hapa, kutokea hapa chini hadi juu mita ngapi? 700. Mita ngapi? Kutoka hapa hadi chini mwisho wa jabali kilomita 3. Wapi kukubwa, chini au juu? Kutokea hapa hadi hapa kilomita 3. Ili jabali ambalo uzito wake tani 300. Juu mita 700, chini. Sasa Allah anasema waljibala autada, na milima kama vigingi. Ona vigingi vya hema lako. Kwa hiyo milima inafanya kazi ile ile kama walivyogundua wao leo wana science wa jiolojia. Sallu ala Muhammad. Nani anapika kashata nifanye oda? Nani anapika kashata nifanye oda sasa hivi? Nani anapika uyunul jamal? Nimezijua hizo, kumbe tamu miaka yote sijui. Angalia, sallu ala Muhammad. Nimezungumzia chakula, njani. Sallu ala Muhammad. Acha kuzungumzia chakula. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, kwanza angalia wewe mpikaji.